Mpendwa mtazamaji, karibu katika kipindi cha Wito Wangu. Kipindi hiki ni kipindi kinachoenda kuelezea maisha ya mtu fulani. Anaweza akawa ni mlei au akawa ni padri. Kipindi hiki kinakwenda kuangazia, tutakwenda kuangazia wito wa Baba Padri ambaye ni naibu wa askofu wa jimbo Katoliki la Musoma na ni paroko wa parokia ya Mtakatifu Agostino Mwisenge katika jimbo Katoliki la Musoma. Ni safari ya kutoka katika parokia ya Mwisenge mpaka kijiji cha Mtana ambapo tunapata historia ya baba huyu ambaye anakwenda kutuelezea kwa ufupi wasifu wake mpaka kufikia daraja takatifu la upadri. Lakini pia atakwenda kutueleza ni mafanikio gani ambayo ameyapata katika utume wake. Pia atatueleza ni changamoto gani ambazo amekumbana nazo katika utume wake. Kipindi hiki pia kitakwenda kuangazia ni watu gani ambao waliweza kumsaidia baba huyu katika wito wake huu wa upadri, ambao katika maisha yake anapenda kuwashukuru kwa kuwataja ili popote pale walipo waweze kupokea shukrani zake. Hayo na mengine mengi utayapata kupitia kipindi hiki cha Wito Wangu. Ungana nami Veronica Modest kutoka idara ya mawasiliano Jimbo Katoliki la Musoma mpaka mwisho.
Padre Julius Auko Ogolla ambaye nilizaliwa mwaka 1960 tarehe 6 mwezi wa 4 katika kijiji cha Mtana, kilomita kadhaa kutoka Tarime mjini, lakini pale Mtana pia ni mahali ambapo huwa kuna mnada mara kwa mara. Nyakati hizo basi nikiwa mdogo, lakini baadaye nikasoma shule ya Bainano. Nimeenda shule mwaka 68 nikiwa na miaka hiyo 8, lakini wakanikataa kwamba ni mdogo kwa sababu mkono wangu haukuweza kushika sikio. Nikaenda tena shule hiyo ya shule ya Bisarwi mwaka 69, wakanikataa tena kwamba siwezi kuanza shule kwa sababu mikono haijafika kushika sikio kwa chini. Nikaenda 70 hiyo shule hiyo hiyo ya Bisarwi, pia sikuweza kuruhusiwa kwa sababu bado waliniona mdogo, mikono haikuweza kushika hapa chini ya sikio. Kwa hiyo mwaka huo huo 1970 baba akanipeleka shule ya Abainano Mtana. Kumbe pale hawakujali sasa kushika mikono. Nimeambia kama mimi ni mtu mzima, nina miaka sasa, mimi nina miaka, umri wangu unatosha, na baba akatetea na miaka 10. Kwa hiyo nikaanza darasa la kwanza. Kumbe nikaanza darasa la kwanza mwaka lakini umbali kutoka nyumbani kwetu mpaka Kigangoni palikuwa ni kilomita nyingi, ilikuwa ni mbali sana. Tulikuwa tunakuwa na misa saa 5. Lakini tunaondoka nyumbani asubuhi sana kwenda kila Jumapili. Sasa katika safari hiyo ya kwenda kusali, tulikuwa tunaona mapadri wako, padri anakuja anavaa ile nguo yake hiyo chasubo ya juu, na kwaya wanaimba, anazunguka pale, anaenda altareni, anapiga cheteso. Kumbe hivyo vile nilipenda sana. Na mimi nilipokuwa sasa nikirudi nyumbani wakati fulani ninakata mihogo ile meupe, basi mimi naanza kuwagawia nikivaa, labda natengeneza nguo au natengeneza nani gunia au unatengeneza ngozi unaikata unavaa. Nafurahia kweli kuvaa chasubo kama padre. Kumbe hii ilipofika 76, 76, basi padri akaja kuja, Padri Choka wakati huo kaja kwa kusema, jamani, tunataka wanafunzi wanaoweza kwenda seminari. Mi pale pale nikasema na mimi nataka kwenda kuwa padri. Kwa hiyo nikaenda nikachukua fomu, tuchukua mafomu wanafunzi wawili, vijana wawili. Basi mwenzangu alikuwa na umri wa miaka 18, mimi nilikuwa wakati huo nina miaka 16. Kwa hiyo mimi nikakubalika kwa sababu ya umri wangu no. Lakini basi kwa shida tatizo, unaona hata Kiswahili bado sikijui vizuri. Umeandikwa kwamba uje na uende kufanya mtihani na BIC.
Lakini mimi nikaenda pale, biki nilikuwa nimeenda nayo imeisha, imeisha wino, kumbe imebaki, nikafanyia penseli. Kwa hiyo mitihani yote nilifanyia penseli. Nilitegemea kabisa kwamba mimi hapa sitaweza. Lakini siku nimeenda kufanya mtihani, pana shangazi akaja kumsalimia, akaja nyumbani kwa baba akamwambia, wewe mtoto wako ameenda kufanya mtihani wa seminari, pesa nani, ng'ombe wako wote watakwisha, watakwisha wote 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 wote, utabaki na ng'ombe hata kidogo. Lakini baba alisisitiza sema, hapana, hata kama ikiisha sio mbaya. Kwa hiyo na mama alipenda niendelee kuona seminarini. Basi 77 nikaleta matokeo mwezi wa 10, 76 mwezi wa 12 kwamba umeshinda mtihani. Kumbe tunaenda kuanza form 1 Makoko. Tunafika Makoko, nikaja Makoko. Bahati nzuri karo ilikuwa ni pesa kidogo sana wakati ule. Kwa ni kama nakumbuka kama 150, shilingi 150 ndio ilikuwa karo. Basi baba akanipa, nikaja nikailipa. Lakini changamoto kubwa tulipata tukiwa seminarini, kwanza mimi wakati siku linafika seminari, waliandika ile join instruction, iliandikwa kwamba njoo umevaa suruali. Sasa sisi Kijaluo suruali ni kaptura. Na mimi nikashona kaptura nikaenda nayo seminarini. Wanafunzi wote wanashangaa, huyu amevaa nguo gani? Baadaye rector akaniambia, Father Bishop Katuo, Father Barina akasema rudi nyumbani kwenu, lakini Padre James John Ebo akanitetea akisema, huyu mliandika suruali, lakini mungeandika long basi angeweza kushona hiyo nguo ambayo mnataka, lakini basi kumbe tumrudishe nyumbani, arudi nyumbani akashone nguo. Lakini hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza baadaye niliporudi nyumbani nikashona hiyo suruali ambayo ilikuwa ni mara ya kwanza kuvaa suruali yenyewe hiyo, lakini pia ilikuwa ni mara ya kwanza kuvaa viatu vile viatu ambavyo kwa sababu kila siku tulikuwa tunatembea na viatu vya Katambuga, lakini sasa hiyo ndio mara ya kwanza. Kumbe umekuja kijana umevaa vizuri, unafurahi, kumbe ni furaha yangu. Kumbe hiyo ikanipeleka. Lakini pale seminarini sikuwa na wazo kwamba ninaenda kusoma. Wazo langu lililokuwepo ni kwamba ninaenda kuwa padri. Hiyo ndio ilikuwa wazo. Sikuwa na wazo la kwamba naenda kusoma sijui kwa form 1 sijui naenda kuwa padri. Kumbe hilo ndilo nilienda nalo. Na nilipomaliza form 4 basi bado nilikuwa nina nia ya kuwa padri. Lakini uwezo wa familia wa kulipa karo, baba alikuwa ameshafariki wakati huo mwaka 80, mwaka 80 baba alikuwa amefariki. Baba alifariki 79. Kwa hiyo namaliza form 4 81 nikawa nimefanya mtihani nikachaguliwa kwenda Nyegezi, lakini pia nikachaguliwa kwenda Tosa kuchukua PCB. Baadaye nikaenda Tosa nikamwambia mkurugenzi wa mito mimi naenda kusoma wakati huo naenda kusoma shule ya serikali, lakini ninaamini nikimaliza ninarudi. Na kweli nilipomaliza form 6 ni Tosa Maganga nikawa kwamba lazima sasa uende JKT. Kwa hiyo nikaenda JKT. JKT nikapangiwa Mlale. Na Mlale nikaenda nikafanya kwa muda wa miezi 3 ya kwanza, na baadaye kama kuruta, na baadaye nikapelekwa GLC pia tukasoma kwa miezi 3. GLC ni Junior Leader Course, kama kiongozi, basi na mimi nikapewa green kwanja. Nilipompewa green kwanja, baadaye nikapelekwa sasa kama afande, nikaenda Maramba Tanga. Maramba nikapangiwa kikosi kinaitwa Matumbili Koi kule Maramba. Kumbe nikawa ni ambapo ina mambo ya kakao kwa kokoa. Nikafanya pale siku ninamaliza mwaka 1984, ni moja kwa moja nilivua nguo za jeshi ninaenda seminarini. Nikaomba tena nafasi hiyo nikakubaliwa, basi nikaenda Kibosho. Nafika Kibosho, nimezoea mambo ya jeshi, unaingia ofisini unakuta rector amekaa, badala ya kusema tumsifu Yesu Kristo unasema jambo afande. Unanyosha mikono yako, unapiga miguu chini, anashangaa wewe umekuwaje? Lakini baadaye nikaenda nikazoea baadaye, na nilipomaliza philosophy basi wakanipeleka 1986 Nikaenda Segerea. Nikasoma Segerea, ilipofika 91 mwezi wa kwanza tarehe 6 tukapewa ushemasi pale Mugumu, tukiwa mashemasi watatu, Ogolla, mimi, Faustina Bala na Padre George Rushasi. Tukapewa ushemasi. Kwa kweli kwa ushemasi ilikuwa ni nzuri sana, tulifurahi sana. Baada ya pale tukarudi shuleni. Mbe ushemasi wetu tukaufanyia tukiwa shuleni kila mmoja, na tulipomaliza basi mwezi wa 6 tukarudi sasa nyumbani, na unafika uaskofuni na baadaye unaenda ukajiandaa asubuhi, tukaondoka kwenda kwa wake. Kwa hiyo sisi hatukuhusika kwenye kufanya maandalizi yoyote wala kuhangaika, lakini basi waumini walihangaika mpaka wakatuandalizia sherehe nzuri. Hiyo ndio kwa sisi kwa ujumla nadhani sisi ndio tulikuwa wa kwanza kufanyia mapadri watatu parokia moja, ndio wote tulipewa kwa wake. Na baada ya hapo mimi nikapangiwa Kibara kama padri mpya. Fika Kibara kufanya na Padri Julius Manyonyi. Sasa huyu kwa sababu pia tulisoma naye tangu Makoko, yeye mimi naanza form 1, yeye yuko form 4. Segerea pia alikuwa mbele yangu. Kumbe lakini sasa nakuja Kibara namkuta tena tukafanya naye.
Kwa hiyo pale wewe ulikuwa kama paroko msaidizi, yeye akiwa kama paroko.
Yeye alikuwa kama paroko. Kwa basi tukafanya, na baadaye akahama. Alipohama akaenda Nyarombo, akaja Padri Malinzi. Ndio tukafanya na Malinzi mpaka 94, 94, 93 mwisho. Baadaye nikaondoka nikaenda Marekani, St. Joseph, Chicago, kusoma mambo ya business administration katika chuo kikuu cha DePaul University. Kwa hiyo nikakaa pale, nikasoma pale miaka hiyo 4, nilipomaliza basi nikarudi 97. Kwa hiyo niliporudi ndipo nikapangiwa sasa majukumu, kwa nipangiwa majukumu mengi na Baba Askofu Samba. Alipanga kuwa paroko wa Mwisenge, paroko wa Nyamiongo, Fometa Makoko Seminari, lakini pia mkurugenzi wa idara ya maendeleo jimbo. Kwa hiyo lakini baadaye basi nikamuomba baba, naomba tu unipunguzie. Kwa hiyo akakubali kupunguza kuwa paroko wa Nyamiongo, na bahati nzuri wakati huo pia ndio wakawa wamefika mapadi wa Claretians. Kwa hiyo wakachukua Nyamiongo. Lakini kuwa fometa wa Makoko Seminari pia siku alikubali pia kwamba basi nibaki na maendeleo na paroki pia ya Mwisenge.
Ni sehemu gani katika adhimisho la misa takatifu ambalo kilifanya tendo hilo wewe katika moyo wako unasema hapa nimefanya kile kitu ambacho nilikitamani kuwa padri?
Hiyo ni siku ya misa.
Ndio.
Kwa kweli nikianza na furaha yangu ilikuwa kwenye kuvaa hiyo chasuble. Hiyo nilipenda sana. Lakini hata souvenir yangu niliandika, nitajongea altare ya Bwana ni furaha yangu.
Amina.
Kumbe hiyo ndio wimbo huo wa nitajongea altare yako iliende, na hata kwenye souvenir niliandika hiyo. Kumbe hiyo ilikuwa ni furaha yangu ambayo kumbe mpaka leo napokuwa napanda altareni nina furaha sana nikivaa hiyo chasuble. Haya mengine haya, lakini shida yangu ilikuwa ni chasuble. Ndio maana mpaka leo kusali misa bila chasuble sipati raha. Kwa hiyo ndio hilo kwa kweli hilo lilinivutia sana. Baadaye basi nimeendelea kufanya kazi, kufanyia Mwisenge 98, 98 nikahama, baadaye nikaenda Bunda, nikatoka Bunda, baadaye nikarudi Makoko Seminari kufundisha, baadaye nikarudi 2000 na 2000 mwaka 2000 nikarudi Musoma mjini, na 2001 nikarudi tena Mwisenge.
2001, 2001, 2002 nikarudi Mwisenge. Nikafanya tena Mwisenge, na baadaye kukawa kwamba 2002 na 3 kwa kwamba kuna shida ambayo basi ikapata tena uhamisho kwenda Kiabakari. Kwa kweli kupelekwa Kiabakari nilikubali kwa sababu ya utii. Sikupenda kabisa kwenda Kiabakari, lakini nilienda kwa sababu ya utii.
Unadhani kwa nini hukupenda? Nini kilikuwa kina
Sikupenda Kiabakari kwa sababu ya sikupenda kwenda Kiabakari kwa sababu ya kwanza, kwa sababu ya nilikaa Kiabakari kama frate kiwa Zanaki, lakini baadaye sasa hali halisi ya yani zile sijui nisemeje, yani mazingira ya Kiabakari na ile splendor unajua kuna siku wanasema splendor, yani kuna parokia unafika unaona kama hii ni ya kawaida, lakini Kiabakari sikuiona kama parokia ya kawaida, ina vitu vingi na complications nyingi ambazo mimi nilijua hizi sitaziweza, lakini baadaye nikasema okay, nitaenda.
mazingira labda
Kwa hiyo nikaenda Kiabakari. Lakini nashukuru sana, ni mahali ambapo nilipoenda nilipoogopa sana, lakini nilipopenda baadaye nilifanya kazi sana, nimejenga vigango vingi sana nikiwa Kiabakari.
Unaweza ukavikumbuka hivyo vigango?
Vigango vya Kiabakari ilo sasa sawa, lakini vigango vyote Kunyakiswa nimejenga Nyakiswa, nimetengeneza Mwibagi, parokiani pale ile nyumba ya wanaoishi masista nimejenga, hospitali yenyewe nimejenga mimi, hiyo hospitali hiyo ya nani, na kutengeneza mchoro upya hospitali ya Kiabakari, lakini pia kigango cha kwa hiyo vigango vya Kiabakari vingi nilivijenga. Lakini baadaye nilipotoka Kiabakari baada kufa 76 Samba nikaja Nyamiongo, na nilipopangwa baadaye 2008 Baba Msonganzila akanipangia parokia ya 00. Na 00 pia nashukuru Mungu niliendelea kufanya hizo kazi za ujenzi. Nilifanya sana, lakini nikafanya parokiani pale, lakini pia vigango Kirumi, Bukabwa, Mazami, kuikarabati na pamoja na Nyankanga. Kwa hiyo vigango vyote vya pale pia nilihusika navyo. Ninashukuru Mungu. Lakini pia baada ya hapo kuna kazi nyingi ambazo unakuta padri anafanya kama padri. Zote ninamshukuru Mungu. Na baada ya hapo basi nikapangiwa sasa kwenda Kowak. Kowak pia nilienda, si kwamba nilipapenda sana. Sikupapenda sana kwa sababu ndio parokia nilikozaliwa. Unajua kwenda kufanya kazi parokia ni kwenu ina changamoto zake. Kweli nilikuwa ninapoona kwamba ni parokia nyumbani, ni parokia ambapo kila mmoja ananijua. Na kwa hiyo sikufanya kazi sana Kowak. Hata mimi mwenyewe ni nyumbani unaweza ukafanya hii kana wanakuona ukweli unaonekana nyawino nyawino tu. Unaonekana nyawino nyawino tu, si kwenu bwana. Sasa hicho pia siwezi kusema mengi sana kuhusu Kowak.
Labda katika utume wako kuna watu ambao walikusaidia mpaka wewe kufikia utume wako ambao unatamani.
Kwa kweli ukirudi huko ninashukuru. Mimi nyumbani baba na mama walikuwa poor people, maskini. Na tangu nikiwa seminarini kuna familia nyingi sana ambazo nilipokuwa nina shida unawaendea. Kuna mama alikuwa mwalimu, Mwalimu Godliver Makori, siwezi kumsahau. Kwa sasa ni mzee, yuko pale Mika. Huyu mama alinisaidia sana. Hata kama ana shilingi hata 5 atakupa. Lakini sio huyo tu, kuna wazee wa vijijini. Kuna wakati nilikuwa sasa naenda Makoko seminari, sina baba amefariki 80, lakini kuna mzee alikuwa anaitwa Corneli, alienda akatoa ng'ombe wake yeye mwenyewe kauzwa ili niende shule. Swala sio jamaa yangu, lakini sema wewe nenda shule, ng'ombe wako, ng'ombe chukua, nenda kauze. Kauza.
Lakini na waumini nilipokuwa nikirudi, wakati niko likizo, nilikuwa naenda kwenye walau unasalimia mji, unasalimia mji. Hakuna mji ambao nilienda nikatoka kapa. Watakupa hata kama nikupa senti 5 naitunza. Ukipewa nini unaitunza. Kwa hivyo kuna watu wengi ambao pia, lakini pia hata baada ya kuwa padri, wapo mapadri ambao kweli walinisaidia sana. Padri William Daly Merino alikuwa ananiona kama katoto kake. Padri James Conrad siwezi, alinisaidia sana. Lakini pia hata nikiwa mfano hata niko parokia ya 00, kuna Alois, Padri Alois High Life Tem, huyu alibeba jiko na gesi akatoka naye Mwanza padi na kuletea. Kumbe hata hilo kwangu siwezi kulisahau. Kumbe kwa mapadri ambao kweli wamefanya mazuri kweli. Inawezekana mimi sijafanya lolote kwa watu, lakini nina watu ambao kwenye maisha yangu siwezi kuwasahau. 33 ya upadre, kuna michezo ambayo si kwamba sikuchezi, lakini kuna michezo ambayo ukiniuliza sijui. Mpira wa miguu hii sijui kabisa. Kuna wakati nikiwa Segerea niliwahi kwenda kwamba na kuwa kipa. Kuna baba mmoja alikuwa frati mwenzangu Kubeja wa jimbo la Mwanza, alipiga mpira pu, ikapiga miguu yangu midogo hiyo, sikutaka kurudia tena. Lakini kwa miaka mingi nikiwa frati, nikiwa seminarini, nipenda sana mchezo wa ngumi. Kumbe nimekuwa nikicheza ngumi hata baada ya kuwa padri, nimekuwa nikifanya mazoezi ya ngumi. Na mpaka leo mapusha hapo hayo na nini ndiye yanayonisababisha kweli kwenda. Kwa hiyo nimekuwa mcheza ngumi. Lakini pia mimi napenda sana ukiweka kwenye TV, ukaweka mpira mguu watu wanacheza sijui Yanga na Simba, nitalala baada ya dakika 1. Usingizi unakuja. Lakini ukishaweka movie yoyote ya fighting, hiyo nitakata mpaka asubuhi. Lakini pia nilipenda sana kukimbia riadha, sio kukimbia kama riadha, lakini kufanya jogging. Hii pia nilipenda kwa sababu tangu hata tuko jeshini, jogging ya mara kwa mara tulizoea. Ilitupa ukakamavu wa hali ya juu. Kumbe katika michezo, hiyo ndio michezo nayoipenda.
Ni kitu gani unachopenda kukifanya nje sasa na utume, mbali na michezo, mbali na nini, katika maisha tu ya kawaida, labda ufugaji, ukilimo?
Kweli. Mimi katika safari zote napenda kufuga. Napenda kufuga. Yaani kuishi bila mfugo kwangu naona hata kama ni kuku, lakini kuna kamfugo kako hapo. Kulima napenda, nilipenda kulima sana. Lakini kuna baadhi za parokia nilifika unalima kwa sababu sasa unamwambia mtu unalima, unamwajiri, lakini baadaye ikifika usiku wanaenda wanavuna. Niliacha kabisa kulima. Sitaki kabisa. Lakini kufuga napenda, na bahati mbaya pia ambayo nilionayo mimi, nikikupa wewe mifugo yangu utunze, yatakufa yote. Haitakuwa. Lakini kitunza mimi nikakaa nayo, hiyo mifugo inasafiri vizuri. Iwe ni kondoo, iwe ni mbuzi, iwe ni ng'ombe, iwe ni kuku, iwe ni sungura. Kama naitunza mimi, lakini kisha tunzwa na mtu mwingine, haikai. Kumbe hii pia nina. Lakini kwa upande wa kazi hizo za nani, kazi nyingine ambazo pia ninaweza napenda kufanya kwa kweli ni za penda kazi za kimaendeleo. Kazi za kimaendeleo na kama unaweza kile kinachowezekana. Nafurahi kuona mtu anajenga. Unapokuwa mahali kitu hiyo inajengwa kanisa, lakini mradi ni ujenzi. Na ufurahia ufundi. Napoona mtu anafanya ufundi, mfano fundi magari, anafanya fundi, anahangaika na gari, huyo naweza nikakaa pale tu, ni rafiki yangu huyo. Kumbe ufundi na. Basi.
Ninapenda unapoona mtu anakuwa ni fundi anafanya kazi fulani.
Wito wako ni nini sasa kwa waumini ambao ndio kondoo waliokabidhiwa na Mwenyezi Mungu?
Wito wangu kwa hilo ni swali gumu, swali zuri. Wito wangu ni kwamba waumini watambue kwamba padri ni mtu. Padri naye ni mtu. Padri pamoja na kwamba ametoka kwao, lakini anafanya kazi nao. Kumbe wamtambue kwamba huyu padri naye ni mtu. Wasimuone padri kama mashine. Lakini pia wasimuone padri kwamba huyu ni kweli yuko distance nao. Lakini isitokee sasa hata kama padri akasogea kukaa nao, kuwa karibu nao, wakamuona kabisa kwamba huyu pia sasa, mfano kama huyu sasa tuko naye masaa yote. Ni vizuri wampatie padri distance pia. Kama anapata nafasi ya kusali, aende pia apate nafasi ya kusali. Lakini pia unajua kuna wengine ambao ndio changamoto. Kuna mwingine unaenda kigangoni, unakuta tayari ameshaanza kulalamika, padri amechelewa. Lakini kumbe hajui kwamba padri alikuwa na kigango, alikuwa na misa mahali pengine. Na inawezekana misa ile pia imechukua muda, na hiyo ndio maana ametoka pale akafika huku. Kumbe anatambua kwamba huyu padri ni mtu, hata kama amechelewa, si kwamba ilikuwa ni lengo lake achelewe. Lakini sasa unaweza kukuta kuna wengine kweli analalamika, padri wewe anachelewa, anachelewa, kumbe hata hachelewi. Lakini pia kuna wengine mimi ninashukuru pia kwa kweli maeneo yote nilikofanya kazi waumini wanamjali padri. Hii ninakubali kabisa kwamba waumini wanawapenda mapadri. Lakini pia ninaomba tu kwa mapadri tutambue kwamba tunapendwa. Tunapendwa na waumini. Waumini wanatupenda na wanataka wawe na sisi. Tukitoa huduma iliyo nzuri, waumini wanakupokea. Ukitoa huduma iliyo ambayo sio nzuri kwa kiwango hicho, unaweza ukajikuta kwamba we na waumini hamwendi. Lakini mimi na hakika kwa uzuri huo wa waumini na kujitoa kwako, kwao, kwetu, waumini wanatupenda na wanatujali. Lakini pia tuwe watu wa kuridhika. Wakikutendea wema na wewe ridhika. Kuna mwingine haridhiki. Hata mimi sijui, inawezekana kuna mahala fulani nitendewa wema sikuridhika, lakini mimi naamini kwa waumini wanatupenda, wanatuthamini, wanatuombea. Asante.
Mpendwa mtazamaji, bila shaka umepata kufahamu mengi kupitia kwa baba yetu naibu wa askofu wetu wa Jimbo Katoliki la Musoma, Padri Julius Ogolla. Endelea kutazama chaneli yetu na uendelee kujifunza mengi kupitia kipindi chetu cha Wito Wangu. Ulikuwa nami Veronica Modesti kutoka idara ya mawasiliano Jimbo Katoliki la Musoma. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.